Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni kwamba surua ya bisha hodi Ituri DRC, sasa watoto 67,000 kupewa chanjo. Nchi wanachama waaswa idadi ya watu duniani iende sanjari na maendeleo. Na mashinani leo tutakuwa Niger kumulika kilimo cha kisasa kinachohimili ukame. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na leo ikiwa ni Alhamis ya Julai 11 mwaka 2019, siku ya idadi ya watu duniani. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina na tuanze na masuala ya afya. Wahudumu wa afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanakimbizana na muda ili kuendesha kampeni kubwa ya chanjo ya surua kwenye jimbo la Ituri kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii ni baada ya kuzuka kwa ugonjwa huo wa surua ambayo tayari umeshasababisha vifo karibu 2000 nchi nzima tangu mwanzoni mwa mwaka huu. John Kibego na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa UNICEF, lengo ni kutoa chanjo kwa watoto 67,000 jimboni Ituri, jimbo ambalo tayari limeathirika na mlipuko wa Ebola unaoendelea nchini DRC. Hadi kufikia Juni 23 mwaka huu, visa 115,000 vya surua vimeripotiwa, ikiwa ni ongezeko la karibu mara mbili ya visa 65,000 vya mwaka mzima wa 2018. Afisa wa UNICEF Ituri amesema tishio la Ebola na surua kwa maelfu ya familia zinazoishi katika makazi ya wakimbizi wa ndani yaliyofurika ni kubwa mno, na tuna fursa ndogo ya kuzima zama kubwa ya kupoteza maisha ya watu, hasa ukilinganisha kwamba dalili za surua na Ebola zinashabihiana. Kwa sasa UNICEF imesema chanjo inafanyika katika makazi manane ya wakimbizi wa ndani Bunia, Ituri, ambako kumeshuhudia wimbi kubwa la familia zinazolazimika kukimbia mapigano katika wiki za hivi karibuni. Na kutokana na kuwepo mlipuko wa Ebola eneo hilo, uendeshaji wa chanjo ni lazima uwe wa tahadhari kubwa. Wahudumu wa afya wanalazimika kuvaa mavazi maalum ya kujikinga, na mbali ya chanjo wataendesha pia vipimo vya kuhakikisha wanaochanjwa hawana Ebola, na endapo watakuwa na dalili waweze kupata tiba haraka. Jumla ya watu 400,000 wanasadikika kuwa wakimbizi wa ndani katika jimbo la Ituri. Wengi ni wanawake na watoto, na wanaishi katika makambi 35 yaliyoko jimboni humo. Kaskazini mashariki mwa Kongo ni maskani ya moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kibinadamu leo hii. Iwe Ebola, surua au hata ukimbizi wa ndani kambini, watoto wako katika hatari kubwa ya maisha yao. Tunapaswa kufanya kila liwezekanalo kuwalinda, amesema afisa wa UNICEF jimboni humo.
Sasa tumulike siku ya idadi ya watu duniani. Wakati idadi ya watu duniani ikikadiriwa kuongezeka na kufikia bilioni 9 itakapofika mwaka wa 2050, Umoja wa Mataifa umezitaka nchi wanachama kuzingatia uwiano kati ya ongezeko la idadi ya watu duniani na maendeleo. Arnold Kayanda anafafanua.
Katika ujumbe wake kuhusu siku ya idadi ya watu duniani hii leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ajenda ya maendeleo ya mwaka wa 2030 ni kioo cha mustakabali bora kwa wote na sayari dunia, na hilo linaenda sambamba na mwenendo wa mazingira yetu, ikiwemo ongezeko la idadi ya watu duniani, uzee, uhamiaji na ukuaji wa miji. Guterres amesema wakati tukikabiliana na mwenendo wa idadi ya watu, tunapaswa pia kutambua uhusiano uliopo baina ya idadi ya watu, maendeleo na mustakabali wa watu binafsi. Kauli mbiu ya siku ya idadi ya watu mwaka huu ni maisha yake, chaguo lake, mustakabali wetu, ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu duniani Dr. Natalia Kanem amesema wanawake wana haki ya kufanya maamuzi kuhusu endapo, lini na nani na kwa jinsi gani wapate ujauzito. Naye mwakilishi mkazi wa UNFPA Tanzania Bi Jacqueline Maha akiwa mjini Dodoma, Tanzania hii leo kushiriki maadhimisho ya siku ya watu duniani yaliyoambatana na uzinduzi wa ripoti ya mwaka ya shirika hilo iliyopewa jina Bado Kazi Haijakamilika, amesema UNFPA imedhamiria kuongeza upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa watu wote ifikapo mwaka wa 2030 na kwamba dhamira hiyo inaongozwa na mambo matatu.
Kwanza, kuondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa huduma za uzazi wa mpango kwa wanaohitaji. Ya pili, kumaliza kabisa vifo vitokanavyo na uzazi vinavyozuilika Na ya tatu, kutokomeza kabisa unyanyasaji wa kijinsia na mila potofu zinazoathiri wanawake na wasichana.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tunabisha hodi nchini Niger ambako Benki ya Dunia inaendesha mradi wa kilimo cha kisasa ili kuweza kuhimili ukame na kuwasaidia wakulima. Usiondoke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN unazozifuatilia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Na kumbuka unatupata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kukumbusha pia tembelea wavuti wetu news.un.org uweze kupata taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na taarifa zetu. Mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watoto kwenye migogoro ya silaha Bi Virginia Gamba yuko ziarani nchini Mali na ametembelea mji wa Mopti ili kujadiliana na wadau kuhusu masuala yanayohusiana na watoto ambao wameathirika na vita na hususan wale waliokuwa wakitumiwa jeshini. Patrick Newman anatufafanulia zaidi.
Bigamba ameambatana na naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Mali ambaye pia ni kiongozi wa mpito wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu Mali MINUSMA, Joan Adamson, na pia mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini humo, Lucia Elmi. Baada ya taarifa fupi kutoka kwa kaimu kiongozi wa ofisi ya MINUSMA mjini Mopti, Bro Jeku, Bigamba, Adamson na Elmi wakakutana na mkuu wa baraza la mawaziri la eneo hilo. Viongozi hao wa Umoja wa Mataifa pia wamekutana na watoto ambao wameathirika na migogoro, wakiwemo wavulana na wasichana ambao awali walihusishwa na makundi yenye silaha na kisha wakarejea katika jamii zao. Bigamba akasema.
I'm here in Mopti because we have been very worried against children.
Niko hapa Mopti kwa sababu tumekuwa na hofu kuhusu kuongezeka kwa vurugu dhidi ya watoto, hususan kupitia vurugu za kati ya jamii na jamii. Tumeongea pia na kiongozi wa wafanyakazi katika utawala wa hapa Mopti na tumetaka kuona matokeo ya makubaliano mapya kati ya pande mbili ambazo zinapigana, kuona namna ya kudhibiti vurugu dhidi ya watoto, na tutaendelea kujikita na hili. Nimetaka pia kusikia moja kwa moja kutoka kwa watoto walioathirika na vurugu hizi katika eneo hili, wanachofikiria kuhusu vurugu na namna wanavyotaka kutoka katika hali hiyo na mawazo gani kuhusu kuchangamana wanakokutaka. Kwa hivyo kiujumla tuna hofu, lakini tunatumai kuwa kwa hatua sahihi na kusikiliza kile watoto wanachokitaka, tunaweza kufanikiwa kusitisha na kuzuia ukiukwaji dhidi ya watoto.
Hearing what they prevent violations against children.
Kabla ya kuondoka Mopti, wajumbe wamebadilishana mawazo na watetezi wa masuala ya utu na viongozi wa jamii la Peul na Dogon. Kwa washiriki wote, Bigamba amerejelea wito wa umuhimu wa kuwalinda watoto hususan wakati wa migogoro, lakini pia umuhimu wa kurejesha katika jamii watoto waliokuwa wapiganaji, hiyo ikiwa ni katika utekelezaji wa makubaliano ya amani. Anaporejea mjini Bamako, Bigamba anatarajiwa kuendelea na mikutano kadhaa na mamlaka za Mali na wadau wengine wa mchakato wa amani. Pia atazindua mkakati wake mpya uliopewa jina la Chukua Hatua kuwalinda watoto walioathirika na mgogoro.
Kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani na leo hii tunakutana naye Adam Dan Joan. Huyu ni mnufaika wa mradi wa kilimo cha kisasa kutoka Mamadu huko nchini Niger. Anaelezea jinsi gani mradi wa Benki ya Dunia ulivyobadili maisha ya wanakijiji katika kijiji chake, lakini pia kuwapa matumaini ya kuishi tena katika eneo ambalo linagubikwa na ukame.
Lokacin da muka tasa, tunda abubuwan da muke da mun Ila sasa hakuna kinachoweza kuota.
Nilipokuwa kijana, maisha yalikuwa mazuri sana hapa. Tulikuwa tukilima katika mashamba yetu. Sai ka kana cikin
Tulilazimika kuondoka na familia zetu na kuhamia kwingine.
To har na tafi na bar su, na ba shi kwance cikin lissafi na baro bayana.
Nilikuwa na amani kwa kuwa nilikuwa nikiwafikiria wote niliowaacha nyuma. Ndipo nikapata taarifa kuhusu taasisi ya Kornaka kwamba mradi wa kutoa mbegu zinazohimili ukame umeanzishwa.
Labarin projet mun same daga community ta Kornaka. Aka ce wani projet ya zo ana ce mishi PAC RC.
Walikuwa wanatoa mbegu zinazohimili ukame na miti ya mihogo.
Sun babu iri mai sauri, sun babu rogo.
Sasa mambo yamebadilika, nimerudi nyumbani na familia yangu, na sasa wanakula vizuri.
Yanzu ko da rayuwa ta zan halin yau, ina tare da iyalina, na samu abinci, ni kana hankali na ya kwanta fiye da da.
Kichwa changu hakina mawazo tena.
Shukrani sana Adam Danija kutoka Niger. Na hadi hapo basi nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Usikose kujiunga nasi tena kesho kwa habari zingine za UN, lakini nakukumbusha kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha wangu leo Arnold Kayanda na wote walioshiriki, jina langu ni Flora Nducha, anasema asante sana. Kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.